Umesema wewe kuna vile unaomba sana.
Nikwambie.
Ungependa uniombee.
Ah!
Dada yako wa karibu sana anaitwa Mungai Eve. Nikaona kuwa wanasema kuwa inasemekana kuwa nyinyi hamko pamoja maana hukumwalika pale kwa gender reveal. Hebu tukonfirmie watu.
Acha nikuonyeshe kitu no. Na unajua sometimes ni vizuri watu we fell out with a few friends in the industry, wasanii. Kwa hivyo wapo tu. Kwa sababu at the end of the day, so kila mtu ambaye unamfikiriaga yupo hivi, upate yupo hivi. Unapataga unafikiria yupo right, kumbe yupo left. Ama yuko up, kumbe yuko down. So
You and Medina, is there a point whereby maybe kulikuwa na ile watu walikuwa wanajaribu kumpiganisha nini, like watu people were there fighting you guys, making sure that you guys are not gonna maybe be together?
Yeah. Ile hiyo time sitaizungumzia, lakini ipo. Unajua
Nini kilifanyika ndugu yangu?
wacha nikwambie, ukiwa na mwanamke mrembo.
Tunaweza kukusaidia. Na it's understandable, like people do come in your DMs.
Inaelewa.
Hata uko na ex Ali? Ali uko na ex?
Ah, naam, nina ex.
Amewahi kusumbua?
Haya, sasa kama una watch hii, ensure umesubscribe to
To the YouTube channel and so you subscribe.
A warm welcome to MDK family, and of course my name is Martin Dean. Welcome to today's episode. I'm here with presenter Ali.
Yes.
Kuna mahali nilisikia aliitwa placenta. Placenta Ali.
Yes.
Anyway, it has been long, by the way, since nimo host. I think a year ago, or rather 9 months ago. Tutakuwa tunapiga naye story tujue amekuwa vipi, and we expect him to be dad very soon. Before that, guys, I want you to subscribe. I wanna request you to subscribe so that we may meet in the next episode.
Yes. Yeah.
Ali, vipi?
Poa sana, how are you doing?
Uko poa?
MDK.
MDK.
Hey, last time tukipatana ulikuwa tu Martin Dean. Sasa hii kuna MDK.
Nilikuwa tu Martin Dean. Kuna MDK imeongezeka.
Hey, congratulations. I'm so happy for you.
Nilizaa.
I think tukifanya interview you were at less than 10K,
I was 4K.
4K, and right now you are over 50.
50. Yes.
Wow, congratulations.
A blessing, eh?
That's a huge step.
Slow but sure.
Yeah. And I mean, to be able to sit down with you nione kwamba hey, last time ulikuwa 4,000, sasa uko over 50,000. God willing, next time you're going to be at more than 100, and I'm wishing you all the best.
Exactly.
But I'm really happy to be here, seated with MDK, one and only.
MDK. Hebu nikuulize kwanza Ali, how has been life, content creation there?
Up and down. I mean, sometimes naangaliaga content creation, I feel like I'm one of the most, one of the guys ambao they go through a lot kwa content creation.
Wanateseka.
Yeah, tunatesekaga sana. Like we fight so hard. I remember there's a time I got like community strikes. There's a time I got like 20
Yeah, you are banned.
strikes, like 20 copyright strikes.
We,
I mean, I'm a fighter, and you can tell that.
I can tell.
Like sometimes my channel gets shadow banned. Like I don't know why, but sometimes even the views huwa zinapotea kabisa. But
Maybe huwa huombi.
I pray a lot, bro. I pray a lot. So sometimes my channel, some people get to think that, oh, brand ya Ali imeisha, oh, you know, but it's a thing that happens. Like channels get shadow banned sometimes. Not channels, all social media pages. Sometimes they get shadow banned. Unapata mtu ako na over 300K subs, but for apati views ama followers and stuff like that. But then I think what I can say, the past 2 years, the way they have been, I'm a fighter and I'll fight for my space on YouTube no matter what. And I won't give up on it.
Exactly.
Yeah.
Did you ever thought in your life at currently, at this particular moment, you'll be at 300 plus K, 300 plus subscribers?
Starting out on YouTube, hukuwagi sure, unakuwaga tu na hopes. And then as days go by, the days will gain 200 subs in a day, the days will gain 1,000, the days will gain 10K.
10.
You know, like it's crazy. You never know what will happen. But what I can tell anyone out there, and by they're still pushing to making it in content creation, do not give up. Mungu anasikia maombi yenu, and also Mungu anaona hard work yako, and he will never let it go. Na hakuna mtu yoyote kwenye hii dunia ambaye anaweza akachukua riziki yako.
Exactly. Hakuna.
Not everyone will want you to be successful. Some people will try to pull you down.
Wengi watakunyima interviews, especially when you don't have subscribers. Many people, like, they just like kusukuma mtu chini. I mean, there are many examples we can give za watu ambao tumeona wakijaribu kudharauliwa, but right now they're doing good. So jikazeni to do not give up. So I never thought kwamba nitakuwa hapa, like in such a short span of time. And my goal, of course, is to hit millions and millions of subscribers.
Millions.
And Yeah, thank you.
I wish you all the best. And maybe getting back to where you started and now you are at somewhere you can say it's good. Eh?
Yeah.
Maybe you can tell us, there is this guy mmekuwa mkipelekana hapa na pale, and of course people think that other people think that you guys are not friends. Others say that you guys are friends.
Sorry, someone is just okay. Endelea tu.
Some people say that you guys are just friends, you're making fun, entertainment. Just a 3 seconds answer. Are you wewe na Kibe, are you guys having a good relationship ama nyinyi tu ni watu? Confirm that for us.
I confirm if we are talking.
Yes. Do you guys talk ama tu ni social media inawakosanisha?
Mi sina, oh, let me just say this, sina beef na Andrew Kibe.
Hakuna beef.
Hakuna beef. Yeah.
Exactly. Na nilikuwa nataka tu a short answer that way.
Yeah.
And congratulations bro, niliona juzi ulikuwa gender reveal pale. Ukafurahi sana bro, uliruka ni kama nikasema Ali ni kama
Unajua, kwa mtu ambaye ndo mara yake ya kwanza kupata mtoto ama mtu ambaye amepata news jana au leo kwamba they are becoming a father, only they can tell you how I was feeling that. Like some like many, many young people are just looking at me and like, ah, faking it.
It's a feeling big.
Like, let me tell you, kuna mtu hapa anapata mtoto and they will do crazier stuff. Kuna watu wanatoa nguo, my brother. So what I did was like just it's a normal thing, like to jump with happiness.
Wanavuka.
Kwa hiyo sometimes people will think that you're overdoing things until it's them, like, you understand? Mtu anasema, "Oh, mbona anaruka?" Na hatujui yeye alipopata mtoto alifanya nini. It's just that yangu imeingia kwenye limelight, you understand?
Alifanya.
Inajulikana nilifanya nini, lakini it was a crazy feeling.
Exactly.
I've wanted a girl child like for the longest time.
I think we are getting there. Before that, this also a 3 seconds question or rather answer. You and Medina, right? You guys met, mkapendana pale. Maybe you can tell us what is this one thing that you really liked about Medina that you decided that to choose this gonna be my wife. This one thing that without it, Medina couldn't be your wife.
The fact that mwanamke wangu anampenda sana Mungu. Yeah, she's a God-fearing woman. Like when you meet someone ambaye they're bringing you closer to God, just marry them. I'm telling you for free. Because in this world, many women and over 90% of women will just draw you away from your spirituality.
God.
Not religion, not your religion. I'm not talking about religion. I'm just talking about mtu ambaye anampenda Mungu. Like if you meet that person, trust me, if someone loves God, they can only love you right. But if they don't, hawawezi wakakupenda.
Hawawezi. Now, niliona ulialika pale watu wakakuja wakajibamba pale. By the way, hiyo time ulikuwa unaruka ukifurahi, mimi nilicheka. Kusema tu kweli, sikukasirika, nilicheka maana I was so happy because I've never seen you in that particular mood. Eh? So it was my first time seeing you.
Mara ya kwanza kuniona nikiwa sipo serious, eh?
So,
Eh. Ehe.
nikaona Ali leo amekula nini?
Yeah.
But anyway, getting back to that particular point,
Niliambiwa nilivuta bangi.
alikula nini? Anyway, ukipata pale kuna zile protocol maybe ulitumia kuchoose mtu fulani atakuja, mtu fulani atakuja, ama hebu tuambie which protocol did you use, because I'm sure this question has been asked so many many times and maybe I'm coming in a different angle. Ulitumia protocol gani kuchukua watu?
I mean, what I was looking at is huyu ni rafiki yangu, nimejuana na yeye kwa muda upi? Huyu ni rafiki wa mke wangu, wamejuana na yeye kwa muda upi? Na atakuwa na mchango gani? Ama kweli hivi ni kweli kwamba atakuwa na mchango wowote kwenye maisha ya mtoto wangu? You know, that is a very important question. Like I could call all content creators for just an example, or I could call all of my friends, lakini uangalie kwamba hawatakuwa na mchango wowote kwenye maisha ya mtoto wangu. So why am I calling them kwenye gender reveal yake? You understand? Lakini nikikaa chini nione kwamba da, huyu ni director wangu. For example, my director didn't come to work. He came as a family friend kwa sababu I interact with him. He comes at my place. This is someone who's a future uncle ambaye mtoto wangu atamuona kama uncle, ata interact na yeye. Hii ni time yake ya kwanza kuinteract na yeye. This is an opportunity for him. So I was looking at mtu, the main thing ambayo nilikuwa naangalia ni huyu mtu ambaye naalika hapa atakuwa na mchango gani kwenye maisha ya mtoto wangu.
Kwenye maisha.
Yeah.
Na ukiangalia pale wazazi pia sikuwaona, of which it's a question that you've been asked also. But now I want to ask this one. Maybe kuna ile mtu anakuanga na baby shower, anakuwa na gender reveal pale, unapata yani hajaalika, kuna sijui nitaiuliza aje, but unapata mtu anataka ako na hizo vitu kufanya, lakini sasa unapata due to parents decisions hafai kufanya hizo vitu, ama unapata anasema akialika huyu mtu maybe hiyo gender reveal kuna vile kitu itafanyika na mtoto, maybe ukuwa na hizo instincts ama wewe ulikuwa tu sawa?
Hapana, kwanza mimi ni mtu ambaye huwa na swali sana. Of course tuna madhaifu, kuna siku tutaswali and everything, lakini kuna hasad, kuna kitu ambacho kwa Waislamu kinaitwa hasad.
Hasa.
Hasad ama husda, ambayo kuna watu wana macho mabaya, kuna watu wana ulimi mbaya, kuna watu mdomo mbaya, ya hivyo vitu vipo.
Mdomo mbaya.
Lakini at the end of the day ikisemekana kwamba hatutafanya hivyo vitu kwa ajili yao, tutakuwa tunaogopa zaidi ya tunavyomwogopa Mwenyezi Mungu, you understand? Kwa hiyo sisi ni watu ambao tunamcha Mungu sana, so tunamwamini kwamba atatulindia mtoto wetu, inshallah tutajifungua vyema. Kwa hiyo hatuwezi tukaishi maisha ya uoga, kwa sababu watu wa hasad wapo. Ukitembea hivyo wanaweza akasema da, weupe wako mzuri, alafu sijui ukaanza kupatwa na like rashes kwenye uso. Hizo vitu zinafanyika, lakini itakufanya usitoke nje, you understand? Utaishi kwamba usitake kuishi na uoga, kwamba mche Mwenyezi Mungu zaidi ya unavyomuogopa muovu. Kwa hivyo many people are like, oh, usifanye hii, oh, kuna watu wana macho mabaya and everything, lakini hauwezi ukaishi maisha kwenye kuogopa hao watu, utashindwa kuishi maisha yako.
Na uwezi.
Kwa hivyo mainly tunamuogopa Mwenyezi Mungu zaidi ya tunavyoviogopa hivi vitu vya dunia. Yeah.
Now, in that particular cycle ya my friends, whatever, relatives, maybe kuna ile maybe wale umeitupa nje, like ukasema huyu hafai kuwa friend, huyu hafai kuwa friend, huyu hafai kuwa family member, because ile roho wako nayo ama ile relationship wako nayo na wewe sio ile yenye una expect.
Of course we fell out with a few friends in the industry, wasanii. Kwa hivyo wapo tu, kwa sababu at the end of the day, so kila mtu ambaye unamfikiriaga yupo hivi upate yupo hivi, unapataga unafikiria yupo right, kumbe yupo left, ama yuko up, kumbe yuko down. So kuna wengi tu ambao tumekwaruzana, lakini at the end of the day mimi mwenyewe I'll just say my side, sina kinyongo sahihi na mtu yote online, msanii, anyone, celebrities, sina kinyongo na, sina yani chuki na mtu yoyote. We talk with many people ambao tumewahi kukosana. Pengine tu niseme kwamba uhusiano unaweza ukakua kwamba hauko ulivyokuwa kitambo.
Uko chini kidogo.
Yeah, like sometimes naweza nikakutrust wewe Martin Dean, and then ukaja ukanifeli. Sitajenga uadui kwamba huyu ni adui wangu amenifeli. Nitajijengea niseme kwamba hapa ambapo amenifeli, let's say nilikuwa umekuja ukaniomba kama laki nikakupatia. Ukiniomba laki nikupatie, ama 300,000 nikupatie, ama hata shilingi 100 nikupatie, then unifeli kurudisha, sitakuchukulia kama adui wangu, nitakuchukulia kama adui kwenye masala ya pesa.
Ya pesa.
Uelewa? Kwa hivyo mimi nitakuwa najua kwamba Martin Dean ni mwanangu sana, lakini ikifika kwenye mambo ya pesa yule ni mhuni, so sitaki stori zake na mambo ya pesa. Ama nikuje nione kwamba Martin Dean ni mtu mzuri sana, lakini kwenye masala ya umbea mambo yangu anaweka nje sana.
Chokora.
Kwa hivyo nitafanya hivi, kila kitu tunaweka sawa, lakini kwenye masala ya mambo yangu ya ndani, za ndani naficha.
Unaficha.
So I know how to live with people depending on how they are. Kama mtu yupo vizuri, unajua sometimes hata mimi kuna mtu anaweza kaangalia sema da, Ali ana madhaifu fulani, Lakini ni rafiki yangu regardless. So siwezi taka ikuwe kwamba ukipata mtu ana madhaifu kidogo ndo unaacha unakata urafiki kabisa.
Exactly.
So for me what I do is nikipata madhaifu yako kwenye sekta fulani, najua kwamba director wangu nikimlipa tu hivi hela sherehe, ndakuwa kwanza hiyo siku ya kumlipa tunaenda kazi kwanza, alafu namlipa.
Unamlipa.
Like no, I'm just using it as an example, like just knowing how to deal with people the way they are.
Exactly. I think the best way. That is the best way.
Yeah. Kwa sababu ukisema kwamba utakosana na mtu kwa sababu ya madhaifu yake, utakosana na kila mtu, kwa sababu pia wewe mwenyewe una madhaifu yako.
Kila mtu.
So nikisema kwamba huyu mtu ni rafiki yangu kwa sababu hivi na hivi, lakini kwenye masala ya hela, kwenye masala ya udaku, kwenye masala ya kumwongea mtu, kwenye masala hatuwezi tukaelewane.
Kaelewana.
Ishi na watu, utaishi na furaha, hautakuwa na stress.
So unamaanisha kuwa at some point my friends wamewahi kukufail.
Yeah. Marafiki wengi sana. In fact, nahisi kwamba over 80% ya marafiki ambao nishaikuwa nao walikuja wakanisaliti kwenye maisha. Yeah. Yeah.
Pole sana, hata mimi wamenisaliti lakini huwa tunasamehe na tunaendelea mbele.
Kweli, yeah.
And you can tell us, Akothee your best friend. Hakukuwa kwa ama umempangia nini? Maybe unajua Akothee is a very special person, eh? Maybe ulisema hii gender reveal si ni kitu ndogo sana kwa Akothee. Akothee anataka kitu kama harusi. Mbona ukaamua Akothee?
Unajua kuna watu ukiwaalika kwenye event watakuja hapo watamwaga hela, itakuwa noma. Anyway, nitakuwa na Akothee this Saturday tarehe 8 in Nakuru. We have a very huge event for couples, singles, the ones who are searching. We have a very good event. It's a family gathering event. So kama uko Nakuru tarehe 8, just Nakuru twaja.
Nakuru twasija.
But then for her, she's a very, very, very busy businesswoman. Kwa hiyo sometimes kumpata inaweza ikakuwa tricky, alafu pia yupo Rongo, you understand, na yuko Nairobi. So najua kwamba kuna events ambayo hata harusi yangu hawezi akakosa. Yeah.
Hatakosa. And maybe the second last question, eh? Hii lazima niulize maana najua kuna wengi waliona hiyo kitu. I was perusing through IG, no, not IG, let me say IG, but Nairobi Gossip status. Eh? Now I came to see a certain post that ilikuwa posted pale that inasemekana kuwa wewe na ndugu, not ndugu yako, mwanadada, dada yako, eh? Kiswahili unajua ni ngumu. Dada yako wa karibu sana anaitwa Mungai Eve. Nikaona kuwa wanasema kuwa inasemekana kuwa nyinyi hamko pamoja maana hukumualika pale kwa gender reveal. Hebu tukonfirmie watu.
Acha nikuonyeshe kitu no. Na unajua sometimes ni vizuri watu waongee, waseme ukweli. Ah, sorry, nimepiga simu. Poleni tu.
Confirm.
Angalia, saa ni saa ngapi? Saa 12. Saa ni saa ngapi? Hii ilikuwa saa ngapi?
16:35, 4:35.
Niliongea 4:35, saa ni saa 10. Like less than 2 hours ago I talked with Trevor. So sometimes watu wanaweza wasituone pamoja, wafikirie kwamba siku hizi hawapost picha kama kitambo, siku hizi hatuwaoni pamoja, lakini kiukweli ni kwamba when we grow up we tend to get busy with life.
Exactly.
Eve and Trevor, they're my close friends. They will forever remain my close friends. Lakini hakuna kitu kibaya ambacho kinaendelea, like wote ni marafiki zangu, so sidhani kama tuna ubaya wowote sahi. Yeah. Ni ile tu sometimes kazi.
I think kazi.
Unajua sasa hivi kumpata presenter Ali, hata wewe unajua ndo tufanye hii interview haijakuwa rahisi.
Hey, imekuwa ngumu.
The same way itakuwa kumpata Eve. But when we spend time as friends and family, sometimes hamtaona tukipost and everything, because let me tell you, when you become an online person, kwa mtu ambaye ni content creator ambaye ako na jina, anaweza akakwambia sometimes when you get your own personal time, your own private thing, time and thing, you want to value it so much and you don't want people to destroy it.
Hamtaona.
There was a time watu kidogo wa destroy relationship yangu na kina Mungai Eve na Trevor. So sometimes mnaamua tu kwamba vitu vyetu wache viwe personal, viwe private, kwa sababu many people, not everyone ambaye anakutakia vitu vizuri. So si kwamba kuna any issue, but we just choose kwamba our time as friends iko tu private. Yeah.
So hakukuja kwa gender reveal maana alikuwa busy, kitu kama hiyo.
Yeah.
Okay.
Kuna swali ningependa kukuuliza na hii swali lilifaa nianze nayo tukiangalia mambo na Medina, lakini sasa sikuweza. You and Medina, is there a point whereby maybe kulikuwa na ile watu walikuwa wanajaribu kumpiganisha nini, like watu, people were there fighting you guys, making sure that you guys are not gonna maybe be together?
Yeah. Ile hiyo time sitaizungumzia, lakini ipo. Unajua wacha nikwambie, ukiwa na mwanamke mrembo tarajia chochote.
Nini kilifanyika ndugu yangu, tunaweza kukusaidia. Ukiwa na mambo mrembo?
Ukiwa mwanamke mrembo tarajia chochote, kwa sababu sio kila mtu atakuwa anakutakia. Kutakuwa na watu wengine pia wanapambania nafasi yako, wengine wako kwenye DM zake pale, lakini mnaotumaga hizo DM jueni nazicheki. Kwa hiyo yeah, ipo tu hivyo. Yeah.
Inasemekana okay, it's understandable, like people do come in your DMs.
Inaeleweka.
Hata uko na ex Ali? Ali uko na ex?
Ah, naam, nina ex.
Amewahi kusumbua?
Sitazungumzia hiyo. Sitazungumzia hiyo.
Niko sure uko expect hiyo swali, si ndio?
Siku expect. Lakini unajua watu wengine ambao wamekuwa kwenye maisha yetu sometimes pia hawangetaka kuwa kwenye online, yeah. Sababu tuliwapata huo wakati hatukuwa online, hatukuwa tunajulikana. So sometimes nikianza kusema kwamba ex wangu amefanya hivi, mbona ataniona kwamba Ali, this was our private and personal thing, mbona unakuja kuisema hapa?
Kinaumana.
Lakini ya ex ni naye, kuhusu issue ya kuongea, kunisumbua nini na nini, sitaizungumzia hiyo. Yeah, asante.
Lakini wenye wana watch wanajua anamaanisha nini.
Ambao wana akili wanaelewa.
Wenye wako na akili wana Ali, is there anything that you really regret in your life? Maybe that's the first question. The last question is maybe what has online taught you so far? The best lesson that online has taught you.
When I was working in a media house, a certain media house, I contemplated quitting the job for like 8 months just to do online. Like I wanted to quit. Like I would get to that point, I would just say, kesho siendi kazi. Like, and I would just wake up, drag my legs, wear my clothes and go to job. And sometimes I'm just thinking like, if those 8 months, if I had quit my job, Presenter Ali would be the, like one of the, I know right now I'm one of the biggest media personalities in Kenya, but I think I would be one of the biggest in East Africa. Understand? So I think like I don't regret it as much because I feel like God's time is always, for anyone who's watching this, I want to let you know that you are where you are because that's where you're supposed to be.
The best.
Like, you're not supposed to be where your friend is. Comparison is a thief of joy. Do not compare yourself like Ali ako hapa, mi niko hapa, nafaa kuwa hapo. Like utapoteza your source of happiness.
Utapotea. Pressure.
You are where you are because that's where you're supposed to be. So sometimes I feel like as a human being kwamba, hey, ningequit hiyo kazi mapema, ningekuwa mbali zaidi. Lakini I remember God humbles me and tells me that you are where you are because that's where you're supposed to be, and I have a bigger and better plan for you. You might be better in the future with anyone you're comparing yourself with if you keep working hard. So that's the thing, like, that's what I can say. And what online media has actually taught me is that you can be whatever you want to be, like, as long as you work hard, as long as you put your mind to something, like you just put your mind to something, this is what I want, and dedicate your time, your everything, like just put everything, it will just succeed.
This is what I want.
And I'll tell you a very short story, a very, very short story of what really made me do what I'm doing. I watched a motivational video which was telling me about a master and the son, like mtu ambaye anafunzwa na the master, and he told him, let's meet tomorrow at, the son told him, I want to be like you, master. And he told him, the learner, let me use the word learner, he told him, come to me, let's meet 5 a.m. at the sea. Then when they met at the sea, they were walking deep, deep, deep. They got to a point, maji imemfika hapa. And he told him, let's get into the water. And they got into the water. And the master took him and pushed his head, in the water. And he kept struggling, he kept struggling, he kept struggling until the master released him. And he asked him, when you were in that water, What was on your mind? What did you want so bad than anything else? He just told him, I wanted to breathe. He asked him, did you think about your girlfriend? No. Did you think about the money you have in the bank account? No. Did you think about your family? Did you think about your mother? Did you think about any other thing in the world?
No, I can't.
What did you think about? Breathing. So if you want to be successful as bad as you want to breathe, then you're going to be successful.
Tumemaliza interview.
Yes.
Ongea na mafans, but before uongee na mafans, umesema wewe kuna vile unaomba sana.
Nikombe.
Ningependa uniombee.
Martin Dean. Usinifanye hivi jamani.
Tungependa tujue imani yako iko aje.
Let me just say kwamba tunaweza tukafanya maombi off camera itakubalika, lakini on camera no my say.
Nilijua. I really wanted you to laugh because you are so bored. Umekaa tu hapo, nilikuwa nataka ucheke your best laugh.
What? Hiyo ni kali.
Anyway, ongea na mafans.
Mi nawapenda sana. I really appreciate the love and support that you guys have been showing you. I'm still working hard. Na kwa wale wote ambao mnaniaminia, just know kwamba no matter what happens, PRESENTER ALI hatawaangusha. I love you all.
Exactly. Thank you so much, guys. I've been your host, Martin Dean, and we've been there with PRESENTER ALI, PA. Kuna mtu anamuita Placenta Ali. Sijui kama alipenda hiyo jina ama alicheka. Thank you so much, guys, for tuning in, and of course, make sure you're following PRESENTER ALI pale YouTube, all social media platforms, and also follow Martin Dean KE on all platforms. Thank you so much.
Subscribe. Nifikishe 100K, guys. Please, let's do that.
Yes, tufika 100.
Let's do that.
Niwaletee samaki lori mzima kutoka nyumbani.
So 100K pieces of fish.
Thank you so much, guys. Let's meet in the next video.